Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, karibu tena tukaweza kuangazia kwa pamoja kunako kile kilichoweza kuandikwa katika kurasa za nyuma na kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo Oktoba 10, 2023. Basi kama unajihisi dhaifu au umeamka vibaya, tuweze kuomba Mwenyezi Mungu aweze kukujalia afya iliyo njema kabisa ili uweze kuendelea na majukumu kama ilivyo kawaida. Langu jina naitwa Goodluck Muhete, ndio utakuwa pamoja nami nitakwenda kukusomea kile kilichoweza kuandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, kurasa za nyuma na kurasa za mbele. Tukianza na kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, ninalo gazeti hapa la Dira ya Mtanzania ambapo lenyewe limeweza kuandika Samia akutana na mwenzake wa India. Ehe, ni mwenzake yupi wa India? Basi katika habari picha hapa la gazeti hii ya Dira naweza kumuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa yeye pamoja na rais wa India Mheshimiwa Draupadi Murmu pamoja na waziri mkuu wa nchi hiyo Mheshimiwa Narendra Modi wakiwa katika picha ya pamoja wakionekana kwa muonekano mzuri kabisa. Kama kwa mfano mwenzie basi ndio huyo waziri mkuu wa India ambaye naye pia ni mwanamama. Lakini habari nyingine inasema TARURA kuleta kicheko kwa wananchi Karatu. Ehe, ni kicheko kipi hicho? Basi kamata gazeti lako la Dira uweze ukajue kabisa kwamba TARURA imeweza kuwachekesha vipi wananchi wa Karatu. Hekari 807 magunia na viwanda vya bangi vyateketezwa mkoani Mara. Mapi ni Mara huko tunaweza kuona magunia 807 ya bangi kuweza kuteketezwa moto. Imeteketezwa na nani? Basi kamata gazeti lako la Dira ya Mtanzania utaenda kuelewa kwa undani zaidi. Naibu Waziri Mkuu Biteko apongeza chuo cha utalii. Chuo kipi hicho kilichopongezwa? Kamata nakala yako ya gazeti hili la Dira ya Mtanzania utaenda kuelewa Biteko ameweza kupongeza kipi katika sekta hii ya utalii kwa vyuo vinavyotoa fani ya utalii. TRA yaboresha mfumo wa TEHAMA kwa ufanisi uwajibikaji. Ni habari inapatikana katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Tukihamia katika gazeti lingine tena, haya tuweze kuona lenyewe limeweza kuandika nini. Ni katika gazeti la Majira. Kunako gazeti la Majira vile vile habari kubwa ni kuhusu ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo katika habari picha hapa naweza kumuona Rais Samia akiwa pamoja na Rais wa India wakitembea kwa pamoja. Lakini habari nyingine inasema fursa mpya za funguka ziara ya Rais Samia India. Tanzania India kukuza uhusiano mkakati biashara ya nchi hizo kufanyika kwa shilingi na rupia, aipongeza kuipigia chapuo Afrika. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Balozi afafanua kuhusu Tanzania eneo la mapigano Israel Palestina. Ni kama unavyofahamu kwamba kuna tetesi za Watanzania wawili kuto kufahamika wapi walipo, basi balozi ameweza kutoa ufafanuzi zaidi. Ukitaka kuelewa zaidi habari hii unaweza kuipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Aomba kuondolewa TASAF baada ya kuaga umaskini. Ehe, ni nani huyo aliweza kuomba kuondolewa kwenye mfumo wa TASAF? Basi kama hata gazeti lako la Majira leo utapata kuweza kuelewa. Watu wana mambo bana, hataki naye kuonekana kuwa ni maskini. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini vile vile tena katika gazeti hili la Majira wameweza kuandika Chongolo atoa wasiwasi wakulima kuhusu malipo. Ni malipo yapi hayo au ni wakulima wa nini? Kamata gazeti lako la Majira ukurasa wa 2 utapata kuelewa zaidi. Wanawake milioni 20 duniani wakeketwa na wataalamu wa afya. Habari ukurasa wa 2. Ehe, wamekeketwa vipi? Basi kamata gazeti lako hili la Majira utapata kuelewa. Mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli yalaaniwa. Habari ukurasa wa 19. Kama tunaweza kufahamu kwamba mashambulizi haya yamezidi kupamba moto na kuweza kupelekea vifo kwa watu wengi. Lakini tuhamie katika gazeti la Mwananchi tuweze kuona Mwananchi wao wameandika nini. Wananchi habari kubwa wameandika hofu ya tanda raia kutoweka. Wametoweka vipi? Wamo wa Tanzania wawili kati ya 350 waishio nchini Israel. Balozi wa Tanzania azungumza vita vya zidi kuleta maafa, vifo vyafikia watu 1300. Ehe, ni huko Israel. Lakini vile tena habari nyingine inasema Tanzania India katika Uhusiano wa kimkakati. Uhusiano upi wa kimkakati? Lakini vile vile habari picha inaweza kumuonesha Rais Samia akiwa na Rais wa India wakiwa pamoja hapa, wanaonekana kwa uzuri. Lakini vile vile habari nyingine inasema pombe janga jipya kwa afya ya akili. Ni habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Kongamano kujadili fursa, changamoto na mafanikio. Ni habari hii inapatikana katika gazeti hili hili la Mwananchi. Kama unataka kuweza kuelewa ni fursa zipi hizo, basi kamata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Naam, na tuhamie katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii tuweze kuona lenyewe limeandika nini kunako habari za leo. Lenyewe habari kubwa limeweza kusema Mjema Samia urais hadi 2035, asema ngwe miaka 10 inaanza 2025, wadau waibuka. Endelea kuisoma zaidi katika ukurasa wa pili utaweza kuelewa Mjema huyu ameweza kwa nini ameweza kusema hivyo, Samia urais hadi 2035. Lakini vile vile yaliyomo tena zaidi katika gazeti hili la Nipashe ni watalii waendelea kumiminika nchini katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Agosti 23, idadi ya watalii inazidi kuongezeka. Mabilioni tuhuma dawa za kulevya, watu 11 wamekamatwa kwa tuhuma za kulima na kusafirisha. Kusafirisha nini? Ndio hizo dawa za kulevya. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe inazidi kusema shule za fungwa Ufaransa kutokana na kunguni. Kama bana tunavyofahamu hapa juzi kati tuweza kuona waziri wa nchi hiyo aliweza kutoa tamko kuhusiana na swala zima la kunguni kuweza kuwasumbua watu ikiwa pamoja katika vyombo vya usafiri, kwenye mabasi, kwenye treni, na kuweza kusema wataweza kulishughulikia. Wakati wengine sisi Tanzania sijui tunasumbuka na nini, basi wewe fahamu wengine huko Faransa wanasumbuliwa na kunguni. Watanzania hawajulikani mahali waliko, habari ukurasa wa 19 unaweza kuipata katika gazeti hili la Nipashe. Lakini vile vile katika habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe inasema Tanzania India za kubaliana kuimarisha maeneo kimkakati. Unaweza kuipata habari hii katika gazeti hili la Nipashe kwa undani zaidi. Na tuhamie katika gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo tuone lenyewe limeweza kuandika nini, lakini kuna kwa magazeti yote inazidi kuona ziara ya Rais Samia huko nchini India, New Delhi. Naona imezidi kushika moto. Katika habari picha hapa gazeti la Tanzania Leo unaweza kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano akiwa na Rais wa India wakiweza kuteta jambo hapa, lakini unaweza kuona wakiwa wamepeana ishara ya salamu kwa mikono na kusema Tanzania India kukuza uhusiano wa kimkakati. Rais Samia apongeza India kufungua chuo cha teknolojia Zanzibar. Amesema mazungumzo yake na Waziri Mkuu Modi yamekwenda vizuri. Kiwango cha biashara baina yao chafikia dola bilioni 3.1. Nadhani fursa za ajira hapo zitamiminika hapa kwetu, lakini vile vile katika Zanzibar. Ekari 807 za bangi zateketezwa Tarime. Zimeteketezwa vipi? Ni jeshi la polisi leo. Ukitaka kusoma habari hii unaweza kuipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Ziara ya Rais Samia India kukuza sekta ya afya, maji. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba maji yamekuwa ni janga kubwa kwa baadhi ya mikoa hapa nchini, lakini vile vile tunapozungumzia katika wilaya za ndani ndio maana zimekuwa na changamoto ya maji. Basi ziara ya Rais Samia itakwenda kuleta tija kubwa katika sekta ya maji pamoja na afya. Bilioni 1.3 kujenga soko la Manzese Dar es Salaam huko manispaa ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam imetenga shilingi bilioni 1.3 za ujenzi wa uboreshaji soko la Manzese maarufu soko la kuku. Kwa habari hii unaweza kuipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 kuweza kuelewa kwa nini Manzese wameweza kupata fursa hiyo ya ujenzi wa soko jipya. Hospitali Tanga yapokea vifaa tiba vya milioni 250. Tunaweza kuona vitu vinazidi kufanyika kwa uzuri kabisa. Hiyo ni gazeti la Tanzania Leo, lakini tulikamata gazeti lingine tena la Tanzania Yetu, tuone Tanzania Yetu inasema nini. Lakini Tanzania Yetu hapa anaweza kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Waziri Mkuu wa India Modi, lakini vile vile pamoja na rais wa nchi hiyo ya India wakiwa katika picha ya pamoja kabisa. Na bali nasema Tanzania India kukuza Uhusiano wa kihistoria. Ni uhusiano upi huo? Rais Samia ambaye yuko India kwa ziara ya siku 3 amesema waliosisitiza katika ushirikiano ni pamoja na ulinzi, nishati, ujenzi, usalama wa majini, biashara na uwekezaji. Ukijiuliza usalama vipi wa majini, kama unavyofahamu bahari ya Hindi vile vile sisi kwetu ipo, lakini vile vile na India vile vile ipo. Kama unaweza kufahamu kwamba kuna masuala mazima ya maharamia kuweza kuzivamia meli na kuweza kuziteka na kuzipora mizigo. Lakini vile vile habari nyingine naweza kumuona hapa katika habari picha ni balozi wa Tanzania Israel Alex Kalua akiwa hapo, lakini Watanzania wawili hawajulikani walipo. Balozi wa Tanzania Israel Alex ameweza kuiambia BBC kwa mpaka sasa Watanzania wawili hawapatikani. Unaweza kusoma habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Yetu. Bashungwa sijalizishwa ujenzi barabara ya Sanzate Nata. Ni wapi huko? Basi unaweza kuchukua nakala yako ya gazeti hili ya Tanzania Leo ukaweza kuisoma habari hii kwa undani zaidi, kwamba ni kwa namna vipi Biteko hajaweza kuridhishwa na ujenzi wa barabara hiyo. Ukarabati uwanja wa Mkapa wafikia asilimia 95. Habari ukurasa wa 19. Lakini vile tumalize kwa habari hii inayosema ambayo tutamatishia katika kurasa za mbele katika gazeti hili la Tanzania Leo. Dr. Slaa Mwabukusi Mdude waitwa polisi kwa mahojiano. Mahojiano yapi? Nisome basi kwa uzaidi habari ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Yetu. Na hivyo ndivyo inavyotutamatishia habari katika magazeti kurasa za mbele kwa magazeti ya siku hii ya leo. Na sasa tuhamie katika kurasa za nyuma za magazeti tuweze kuona yenyewe yameweza kuandika nini katika habari za kimichezo. Nikianza na gazeti la Dira ya Michezo, Dira ya Mtanzania lenyewe limeweza kuandika Ligi Kuu Tanzania yasimama kupisha ratiba ya FIFA, lakini vile vile jeraha la muondoa William Saliba kikosi cha Ufaransa. Ni gazeti hili la Dira ya Mtanzania limeweza kuandika hivyo. Naweza kuchukua nakala yako ya gazeti hili ukaweza kusoma kwa undani zaidi na ukaweza kuelewa AC Milan kuuza jezi za kipa Giroud baada ya kufunga goli la ushindi. Goli ni goli vipi hilo? Baada ya kuweza kujua kwamba kipa kafunga goli, basi kamata gazeti la Dira ya Mtanzania utaweza kuelewa kwamba Giroud aliweza kufunga vipi goli na jezi zake kuweza kuuzwa. Mwanaspoti lenyewe linasema Pacome muda waweka rekodi. Rekodi ipi hiyo? Basi kamata gazeti lako. Yanga Sport Club imefunga 15, imeruhusu mabao mawili tu. Ni gazeti la Mwanaspoti limeweza kuandika hapo. Lakini vile vile katika habari picha hapa naweza kumuona Luis Miquissone, lakini vile vile na Pacome akiwa ameshikilia mpira kabisa kwa uzuri. Nini kinamtokea spidi yake? Ni nani huyo? Basi kamata gazeti lako la Mwanaspoti utaweza kuelewa kati ya Luis Miquissone pamoja na Pacome nini kinaweza kutokea. Basi unaweza kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Onana sio kabisa. Sio kivipi? Basi kamata gazeti la Mwanaspoti utaweza kuelewa kwamba Onana akawaje tena ama nini tena kinachoendelea kwa Onana mpaka aseme sio kabisa. Lakini tuhamie katika Nipashe Michezo tuweze kuona Nipashe Michezo yenyewe inasema nini. Nyota Yanga sasa kuwania mamilioni. Mamilioni yapi hayo? Kamata gazeti lako la Nipashe Michezo utapata kuelewa undani zaidi. Chama ajitabiria kiatu ufungaji bora ligi kuu. Ni Clatous Chama huyo ameweza kujitabiria kiatu cha ufungaji bora mashindano ya ligi kuu. Tuhamie gazeti la Spoti la Tanzania Leo Spoti tuweze kuona Tanzania Leo Spoti inasema nini, lakini vile katika habari picha hapa naweza kumuona kocha wa Simba Robertinho. Kimeweza kunyonyesha alama ya dole kabisa hapa akimaanisha mambo ni safi. Anasema bado nyie Simba yaiangukia Al Ahly. Ndio maana anaweza kusema bado nyie bana ni Simba wa Robertinho, nadhani anaweza kuanza kuweka majigambo yake haya kama bado. Yanga NIC zaingia mkataba wa shilingi milioni 90. Ni mkataba mkubwa huu nadhani sana, na klabu ya Yanga imeweza kuweka baina yake na shirika la bima ya afya NIC. Haaland Walker nusura wazichape na Jova. Kuzichapa vipi? Basi kamata gazeti lako la Tanzania Leo Sport utapata kuelewa. JB Phina watwaa tuzo za Hapa Awards. Ni tuzo zipi hizo? Basi huyu ni msanii nguli kabisa wa Bongo Movie hapa nchini ameweza kutoa tuzo hizo za Hapa Awards. Naam, hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari katika kurasa za nyuma Na kurasa za mbele kwa siku hii ya leo, ambapo habari kubwa tumeweza kuona ni kuhusiana na ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan huko nchini India kuweza kuleta tija kubwa ya mafanikio hapa nchini Tanzania, lakini vivile katika upande wa Zanzibar ambapo tumeweza kuona kuweza kujengwa kwa chuo cha teknolojia huko nchini Zanzibar, lakini vile vile kwa hapa Tanzania tumeweza kuona kuweza kunufaika kwa swala zima la afya pamoja na maji kupitia ziara ya Rais Samia. Lakini vile vile katika kunako michezo tumeweza kuona Robertinho akiweza kuwapata tahadhari Al Ahly kwamba wanakuja. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification ya vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV. Langu jina ni Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karebo Mashaka. Uwe na asubuhi njema.